Tulitoa agizo kuhakikisha wananchi wa Sawala wanapata huduma ya maji. Nimefurahi lakini nimefurahi nusu. Nisiwe mnafiki. Nimefurahi lakini nimefurahi nusu. Huu mradi ni wa muda mrefu sana. Sana. Na sisi hapa nilikuja mimi, amekuja waziri kupush ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika na maeneo mengine wanapata huduma ya maji. Tumefika pale ofisini, niwauliza watu wetu hapa, maji yamefika Sawala, yamefika Mtwango vipi? Ah, bado tunataka tufanye sijui tathmini. Tathmini mnafanya muda gani? Miezi 2. Sasa nyinyi hamtusaidii. Nimepanda hapo juu, unakuta tenki sawa, tumelikarabati. Tumelikarabati kwa kiasi gani? Na kuuliza swali, tumeleta fedha kwa ajili ya kukarabati tenki, wananchi wa Sawala na Mtwango wapate huduma ya maji. Tumelikarabati kwa kiasi gani?
Ujenzi wa hili tenki ulifanywa na mkandarasi.
Na kwa nisikilize, nimekuuliza swali dogo tu. Tumefanya hii shughuli kwa kiasi gani? Wewe kama hujui niambie sijui.
Sisi hatujakarabati hili tenki, lilijengwa na mkandarasi
Sasa anaosimamia ni nani? Unanielewa ninachokuuliza? Lakini msimamizi wa mradi wa maji Mufindi ni nani?
Ni mimi.
Kiasi gani zimeletwa kwa ajili ya ukarabati?
Fedha zilizoletwa zilikuwa sio kwa ajili ya ukarabati. Fedha
Nasema kiasi gani zilizoletwa? Kama hujui niambie, mimi sifahamu.
tumeletewa milioni 100.
Kwa ajili ya nini?
Zilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanatoka kwenye vituo vile 16 ambavyo vilishajengwa na mkandarasi.
Wewe waeleze wananchi hao waweze kuelewa.
Ndio. Fedha zilizokuja hizo milioni 100 zilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanatoka katika vile vituo 16 ambavyo vilikuwa vimejengwa na mkandarasi.
Nisikilize, mimi huyu atatuchelewesha. Mimi nimepanda hapo juu. Tunapozungumzia maji ni uhai, lazima ulinde uhai wa watu. Hata mfuniko hakuna. Ndio maana nawauliza kama unaweza kukarabati tenki, unashindwaje kuweka mfuniko? Unaniambia sasa hivi ndo tunataka tujipange ili tuweze. Mimi maneno ya kisanii sanii na kwa spendi sana. Hapa Mufindi kuna tatizo, hususan katika idara yetu ya maji. Sisi viongozi wenu tunahuzunika sana, hasa tunapotumia nguvu kubwa kuona wananchi wapate huduma ya maji alafu kuna ucheleweshaji ambao wa kizembe au usiokuwa na sababu maalum. Sasa sisi tunapoleta fedha, tunapopushi, sisi faraja yetu ni kuona yale ambayo azima ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba maji wananchi wanafanyaje, wanayapata. Leo hapa Sawala mnapata, lakini Mtwango kupeleka tu mabomba supply kumekuwa na danadana nyingi sana. Kwa hiyo mimi sitaki kugombana na mtu yoyote hapa. We bwana we, tumekutoa huko tulikuleta hapa kwa ajili ya kutusaidia. Umeshindwa kutusaidia. RM kwa maana ya mhandisi wa mkoa, si tutakapokuwa tumeondoka we mchukue, nenda naye mkoani mtafutie shughuli ya kufanya. Hapa tutamleta mtu ambaye atafanya kazi usiku na mchana maeneo ambayo bado hayajafikiwa na maji ili waweze kupata huduma ya maji. Hilo ndio la msingi kabisa. Hatutaki utucheleweshe. La pili, RM, njoo hapa Mufindi, angalia wasaidizi wote. Ukiona hawana msaada ondoa wote. Tafuta watu ambao wataweza kufanya kazi hapa Mufindi, wananchi wapate maji vya maji. Huku kuna vyanzo vya maji vingi sana, hawana sababu hata moja ya kulalamika kwamba wana changamoto ya maji. Tulisema kabisa tunawapa kipaumbele maalum cha kuwapatia fedha wananchi wapate huduma ya maji. Njoo hapa haraka ufanye tathmini, watu wa Mtango tuwape fedha wakapate huduma ya maji. Si maneno tena. Tumekupa nafasi, umeshindwa kutusaidia. Tutakupa kazi nyingine ya kufanya kutokana na uwezo uliokuwa nao. Lakini naomba uje hapa. Sisi tunavyoondoka ubaki hapa leo, wala huna haja kuendelea. Angalia, assess mtu asokuwa na uwezo, ondoa wote ikibidi. Tafuta watu ambao wataweza kusaidia hapa Mufindi. Hatuwezi tukaja viongozi wote tubaki tu na maneno maneno, haiwezekani. Kama mtu anataka kupiga maneno atafute shughuli ya kufanya, mtatupisha mapema kabisa. Tunatoa salamu makandarasi na wahandisi wa maji wote nchini. Wizara ya Maji haipo hanimuni, Wizara ya Maji ipo kazini. Tulikuwa likizo ndogo tu na wajumbe, lakini tumemalizana nao, tunaendelea kusimamia hii kazi. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji sana. Ni wasihi sana wakandarasi na wataalamu wetu wa maji. Miradi ambayo tumeianza kuhakikisha inakamilika kwa mujibu wa mkataba. Yoyote ambaye atakayetuchelewesha, mimi nazungumza kila kukicha. Mimi ni kijana bwana. Ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imekwisha kwa maslahi ya Watanzania kuweza kupata huduma ya maji. Ndugu zangu, mimi nipo tayari nihukumiwe kwa uzembe wangu. Lakini mwaka 2017 Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli Alivyotupa dhamana hii, alituambia maneno machache sana. Tunawapa dhamana hii, nendeni kwa Watanzania wa mijini na vijijini wakapate huduma ya maji. Na tusipopata maji sisi viongozi tutatumbuliwa. Mimi sipo tayari kutumbuliwa.
Kweli kabisa baba, uko tayari, uko tayari.
Tumeleta fedha kwa ajili ya kuhakikisha watu wanapata maji. Nimefika Mufindi hapa, nimeona ubabaishaji mkubwa sana, na nikamwambia mbona sielewi elewi hapa. Tumemsimamisha kazi huyu mhandisi huyu hapa wa Mufindi, tumemtoa Musoma aje kusaidia Mufindi, hakuna kinachoendelea. Na nikamwambia huyu bwana wa mkoa, angalia hawa wasaidizi wa chini, ukiona hawana uwezo wafukuze wote, ili hapa watu maji wapate. Sasa wewe unazungumza hapa, fedha zimeshaletwa zaidi ya miezi 6, zipo kwenye akaunti, zinafanya kazi gani? Sasa bwana, mimi nadhani wakati mwingine wataalamu wetu mnafanya mambo makusudi ili muhamishwe. Sasa wewe, sisi hatukuhamishi. Tutamtafuta mtu aje kufanya kazi, kwa sababu kazi hapo umefanyaje? Umeishindwa, aje kuifanya kazi, wananchi wa Nyororo waweze kupata huduma ya maji. Nilizungumza mapema kabisa, yoyote ambaye atataka kutukwamisha atakwama yeye mwenyewe. Sisi vijana bwana, ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imekwisha. Kwa maslahi ya